Sasa bi mkubwa, mbona tena umetoka polisi? Maanake unataka kunichoresha. Mimi siko tayari kabisa kuweza kurudi gerezani. Kwa nini umeniita hapa? Hapa unajua kabisa sio maskani mazuri. Wakati huo umenipa kazi kule, mimi namuua taratibu. Sumu niliyomwekea mpaka sasa hivi amelegea kishenzi. Bi mkubwa, I say, ukinichoresha nitaonyesha kila kitu ambacho tulikuwa tunawasiliana. Unafikiri mimi mjinga? Nimehifadhi kila kitu.
Hebu nyamaza kimya wewe kijana. Wewe sio wa kunipatia maagizo wala wa kuniuliza maswali. Mimi nimekulipa wewe, umesikia? Mimi sio mjinga, najua kila kitu ninachokifanya. Mimi sio taira. Ni lazima niweze kuja polisi na kuweza kuja kutoa taarifa kabla yule binti yangu hajaniwahi. Sasa nisikilize kwa makini, nitakupatia gari ile ya waziri, utaenda na kumweka huku usiku wa manane. Utalisukuma sehemu yoyote ambapo kuna bonde ama mto na kulitupa huko, wataona kama vile amepata ajali.
Hiyo kazi mimi naona ungekuja kuifanya wewe mwenyewe. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kumaliza tu, na ndo kazi ambayo nimefanya madamu. Nadhani mpaka hapo ile pesa yako imeishia hapo. Hiyo ya kusukuma gari na kuelekea kwenye maporomoko na mabonde, kwa kweli mimi sitoweza, kwa sababu wewe unaweza kuifanya hiyo kazi, unaweza kuja kumalizia ngwe iliyobakia. Nadhani tumeelewana. Ninachotaka ni wewe uweze kuniwekea pesa yangu ya mwisho katika akaunti basi, na si vinginevyo. Tafadhali.
Hivi wewe kumbe hujajua unacheza na moto? Hujajua unacheza na moto? Unatakiwa umalize kazi zako zote na sio kuniachia mimi kazi baadhi baadhi. Unanisikia vizuri kijana? Hiyo kazi uliianza na ni lazima uimalize. Utalisukuma hilo gari na utatengeneza picha ya ajali. Umenisikia vizuri? Yule binti yake hajui chochote na hatoweza kusema chochote kwa sababu mimi mama yake ni mastermind.
Sasa mama, mimi iwapo hutonipa pesa zangu, niko tayari kuweza kujisalimisha kwa polisi, nikawambia namna gani vipi, kwa sababu wewe naona unataka kuleta mchezo. Nimekupa masaa machache sana.
Shuka katika gari yangu sasa hivi, shuka! Nashukuru kwa kunipatia lifti. Nashukuru sana kwa kweli, jua ni kali kama unavyoliona linachoma. Yaani kama iwapo ningetembea mpaka nifike kule nyumbani ningeshakuwa mweusi kwa sasa, lakini nashukuru umenipatia lifti na nimeweza kuliepuka jua. Jirani, uko bize sana, tunaweza tukafahamiana hata kidogo. Mimi naitwa Sandra, huwa nakuonaga tu ukiwa unaingia nyumbani kwako, sikujua hata kama ni mkarimu namna hii. Nimefurahi sana kuweza kukuona leo.
Kwa kweli hata ungeniambia kwamba unakaa pale, mimi ningekataa. Unajua mimi nikija uwaga sipendagi pale uwani kuweza kusimama na kuanza kukaa na kuzungumza na wamama, kwa sababu ndo huko utaanza kutoana maneno na wamama, mara umepiga kelele huku na kule, mara umeshaanza kuonekana kama vile mwanaume mjinga. Na mimi hapa mjini ninachofanya ninalinda heshima yangu, sitaki kuingia katika migogoro isiyokuwa na maana. Ah, sikujua bwana, mimi nilikupa tu lift kama msamaria mwema.
Na kuelewa jirani, ni vizuri basi tukafahamiana. Jirani, wewe unaonekana uko bize sana na mambo yako, tofauti na wababa wengine. Unaona namna wanavyokaaga pale uwani, namna wanavyopiga stori, lakini wewe uko bize na kazi. Jirani, katika kazi yako unayoifanya, naomba na mimi unitafutie hata nafasi na mimi niweze kufanya. Kiukweli kwa sasa sina kazi, niko backbencher, sina mtu yoyote ule anaweza kunishika mkono nikapata kazi.
Hey, hey, mama angu, kazi ninayofanya mimi huwezi kuifanya jirani. Kazi ninayofanya mimi ni ngumu. Mtu ambaye hana kichwa ambacho kimetulia vizuri hawezi kukifanya. Sasa sikiliza nikwambie jirani, mimi nitakuwa nakuulizia huku na kule kuhusiana na kazi, na nikipata basi hamna shida, nitakutaarifu jirani, na wewe ujue namna gani ambavyo unaweza kupata kazi, upate chochote.
Kwa kweli jirani, mimi nitashukuru sana kwa sababu nimeshakaa bila kazi kwa muda mrefu na hakuna mtu yoyote ambaye anataka kuniunganishia kazi. Jirani, nakuahidi nitakuwa nakukumbusha kila wakati. Jamani, jamani, yule sio mangi wangu. Amekaa na mwanamke gani tena? Amekaa katika kiti changu, kiti ambacho mimi nakaanga na kuweka kipepsi. Ah, hii siyo sawa.
Kumbe Mangi ana mwanamke mwingine. Ndio maana alikuwa ananitishia, yaani ananitishia maisha. Mangi, hicho kiti si nilisema ni cha kwangu? Ni mimi tu pekee naweza kukaa katika hicho kiti cha mbele. Yule mwanamke jamani, sikumuona vizuri. Lazima leo niende kwa Mangi. Mama atakuwa ananikosanisha na pendo langu.
Kama kumbukumbu zangu zinaniambia vizuri ni kwamba mama yako alisema usionekane hapa. Umekuja hapa kufanya nini? Ulikuwa unaota mbawa, ulikuwa unadharau, unaweza hata kumtukana mtu mzima ukifikiri kwamba baba yako ndiye atakayekuja kukukomboa hapa. Ngoja nikwambie, toka nje sasa hivi, sasa hivi, kwa sababu sitotaka kukuona mbele ya macho yangu, na pia mama yako hatotaka pia kukuona. Nadhani umenielewa vizuri. Toka.
Hivi wewe sanamu, unawezaje kutamka maneno kama hayo? Unajua mimi ni nani? Ni mtoto wa waziri mwenye hii kampuni. Mama yangu ni wakati wa muda tu. Baba yangu atakaporejea, kila kitu kitakuwa kwenye mikono yangu. Sasa wewe katuni, utaenda wapi? Kwa sababu huyo mwanamke unayemtegemea hatakuwa katika hii kampuni tena. Hakuna mtu ambaye atakuwa anamhitaji. Nadhani umenielewa vizuri. Huna mamlaka kunifukuza hapa katika hii kampuni.
Wacha nikwambie wewe mtoto usiyesikia, mimi nina mamlaka makubwa katika hii ofisi. Umesema baba yako atakaporejea, utakaa na kuvumilia na kusubiri baba yako aweze kurejea. Sasa mimi kama niliyeteuliwa na mama yako kuweza kusimamia kazi zote hapo ofisini, naomba utoke katika hii ofisi kwa sababu hakuna mtu anayekuhitaji. Umekuja hapa badala ya kufanya kazi, kujifunza kazi, nyuki mdogo. Unakuja hapa kuja kupiga kelele.
Oh, wow. Kweli niko impressed. Bodyguard wa mama. Naona namna gani ambavyo yani unajitutumua. Sisimizi akipewa nguvu huwa anatanua mikono na kujidai kama ni tembo, wakati hana chochote, hana lolote. Sikiliza nikwambie Bwana Shafii, ni swala la muda tu. Kibaraka wa mama, mzinzi mkubwa wewe, mchafu kuoga.
Mlinzi, tafadhali naomba uje utoe hii takataka hapa. Na ulikuwa wapi mpaka hii takataka inaingia?
Utajutia maneno yako yote ambayo umeyatamka. Nitakufanya utasinyaa mpaka macho yako utakuwa huwezi kutizama vizuri. Mark my words.
He, madam na wewe hebu toka jamani, usije ukatuletee shida jamani. Madam, nakuomba utoke.
Usinipigie kelele Aaron, nitatoka. Naelewa mlango uko wapi, kwa hiyo hivyo nitatoka.
Madam, sasa mbona hivi? Mbona wafukuzwa tena? Yaani umepigwa totobani. Unajua totobani? Yaani huwezi kuingia hapa wala uingie dirishani wala uingie wapi. Madamu yule mama mtu mzima yule mwenye mashavu kama vifuu kakataa usiingie popote. Madamu ulikuwa mzuri, madamu ulikuwa unasikiliza wanyonge, lakini sasa mtetezi wa wanyonge umeondolewa. Madam, kwani nini unachotaka? Tukapige samba soti, tukampige mama yako?
Aaron, mpambanaji siku zote huwa anapitia vikwazo vingi sana, lakini haimaanishi kwamba avue kofia upambanaji. Wewe umewekwa hapa kama mlinzi, fanya kazi yako iliyokuleta hapa na kila kitu kitaenda sawa. Ni swala tu la muda. Vita unavyoiona huwa inakuwepo katika familia yoyote. Sisi sio wa kwanza kuweza kupigana vita. Umesikia? Jitahidi kufanya kazi yako vizuri. Wacha mimi niende kabla sijaja kukuharibia kibarua.
Sasa mama, lini unarejea katika kampuni? Kwa sababu sisi tumependezwa kuwa na wewe mama. Unaona, ukikaa hata vitu vyenyewe vinakuwa rahisi, yaani hata vitu vyenyewe vinafanyika vizuri. Sasa mama, hebu niambie lini warejea huku ili iwe rahisi na kwetu jamani. Mambo yaende virahisi. Yaani hapa nasimama wima wima, nasimama wima wima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani nikifika nyumbani nasikia miguu kama yatumbukia tumboni, yatetemeka. Pesa yenyewe kiduchu.
Nitarejea muda na wakati wote Aaron, lakini mimi kuja kwangu hakumaanishi kwamba wewe ushindwe kufanya kazi. Naelewa Na nilikuwa nimewaahidi kwamba mngeongezewa mishahara. Nivumilieni, wacha nipigane vita yangu mimi kwanza, mambo yaweze kwenda vizuri, alafu tutakuja kuzungumza mambo mengine. Endelea na kazi huku ukiamini kwamba uhuru unakuja na mtafanya kazi vizuri na kwa uhuru. Sawa, wacha mimi niende.
Mimi nilijua vita twapigana sisi, twapigana sisi, kumbe jamani hata matajiri wao wapigana vita. Sasa mama awezaje kumfukuza mtoto wake ofisini? Na mama naye ana mchepuko Benteni. Benteni ana nguvu kuliko mtoto. Haya maajabu jamani. Lakini bosi huyu bosi mzuri. Bosi sikiliza watu. Bosi ukikaa na kupata chai. Sasa hivi Aaron mimi naona nikisinyaa tu mpaka masikio. Nyusi zenyewe zimeanza kupuputika kwa ukosefu wa chakula, utapia mlo.
Abdalla, vipi? Mbona nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu kidogo, na kila nikipita maskani kwako sikuoni. Umepokea ujumbe wangu wote?
Hapana, sijapokea ujumbe wako madam, lakini mimi naomba tuweze kuzungumza kidogo.
Sawa Abdalla, ingia kwenye gari tuweze kuzungumza.
Madam, unajua kabisa mbanga ninazozifanya mimi. Kiukweli nilifikiria sana yale maneno ulioniambia na nikaamua kuyafanyia kazi ya mimi kula pesa za bure. Sasa ni hivi, sicho kilichonileta hapa. Aliyenileta hapa ni baba yako.
Baba yangu? Abdalla, unajua baba yangu mahali alipo? Unajua baba yangu amekosekana, hii ni siku ya pili. Mapolisi wamemtafuta hata hawajampata.
Madam, nitakuomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu sitokuwa na muda wa kupoteza hapa, na mama yako ananifuatilia. Mama yako aliniambia kwamba nimteke baba yako. Nilichukua pesa yake kwa sababu nilifikiria maneno ulioniambia. Ni kweli nilimteka yule mzee wako na kumpeleka sehemu, lakini yuko katika moja ya hoteli. Nitakuagizia ili uweze kukutana naye, kwa sababu hata yeye anataka kuzungumza na wewe. Nilichukua vile na nikamweleza mzee wako kila kitu, tukaweza kuelewana. Kwa hiyo mzee wako yuko sehemu salama na anaishi vizuri, anataka kuzungumza na wewe.
Oh, Yesu. Unajua Abdalla, ni kwa kiasi gani nimemsubiria baba yangu? Kwa nini ukuja mapema kuja kunieleza? Abdalla, nimekuwa na wasiwasi na baba yangu kwa muda mrefu. Nilikuwa nahisi tu mama yangu kuna kitu ambacho amekifanya sio cha kawaida. Nimejaribu kumfuatilia lakini sikupata chochote. Na hatimaye Abdalla umekuja, nimepata neema. Tafadhali niambie baba yangu yuko wapi?
Baba yako yupo Jordan Hoteli, lakini hakikisha unapoenda hata mama yako asikuone, kwa sababu yule mwanamke anafuatilia nyanja zote, na ndio maana nilikuwa sitaki kukaa hapa na kuzungumza na wewe muda mrefu, kwa sababu atajua tu kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Tambua, mama yako ni mtu hatari sana, na hivi ameshaenda kuripoti polisi kwamba baba yako amepotea, na polisi wanamsakanya baba yako kila mahali. Umenisikia?
Mama yangu ni mtu mbaya sana. Kuwa makini Abdalla, unaweza kupoteza maisha yako kwa ajili ya yule mwanamke, lakini kwangu mimi ataishia gerezani. Aidha baba atataka ama hatotaka, lazima ataishia gerezani. Abdalla, tafadhali nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia hizi taarifa nzuri. Wacha mimi nikamwone baba yangu tuweze kukaa na kuzungumza kwanza, nijue ni wapi naanzia. Hivi mama, unajua kwamba unanipotezea pendo langu? Mama, hivi unajua nimemwona Mangi na mwanamke. Mwanamke ameweka miguu katika ule upande ambao mimi naweka miguu, amekaa mbele katika gari ya Mangi na mimi nilikuwa nachomwa jua. Mama, unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umpendi Mangi. Sasa mimi nasema kuanzia sasa hivi Mangi akiwa anakuja hapa nyumbani, tafadhali naomba apokelewe vizuri. Tena wakati mwingine usinyanyue hizo poa zako kama choo cha shimo. Yaani unakuja unanigombeza. Mangi yupi? Takataka gani ambayo unazungumzia hapa? Huna akili timamu wewe. Sio angebeba mwanamke, angejaza mwanamke kila mahali. Kwa gari gani ambalo alikuwa nalo? Ule mkebe. Mkebe ndio umekuja hapa unakaa unanisumbua na kupotezea kitu gani? Huna akili wewe, nimeshakwambia. Ukikata uweze kupana miguuni kutetemeka tu Mangi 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 Mangi. Sisi. Mama, huo mkebe Lakini sisi hatujawahi kumiliki hata mkebe, ukumbuke hilo. Ni bora kupata kitu kibovu kuliko kutokuwa nacho kabisa. Mama, hakuna mwanaume yeyote ambaye ananitaka. Wengine wananiona kama vile sina akili timamu. Unataka niozie hapa nyumbani? Afadhali huyo Mangi ambaye amekubali hata kuwa na mimi na anaweza hata kunitunza. Hao wengine wamewahi kunipa nini? Masharobaro wala mbalipsi wamenipa nini? Hakuna chochote, wala tajiri hakuna atakayetokea zaidi ya Mangi. Wacha kuniwekea kiti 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 kiti. Kama unamwona huyo Mangi ni wa maana, unafanya nini hapa? Toka nenda huko kwa Mangi na wala hata usirudi hapa. Na huyo mwanaume mwambie sitaki hata mia iliyotobolewa. Nilikuzaa kama hasara, ulikuwa kama hasara katika maisha yangu. Nilidhani naweza kuwa na mtoto ambaye atakuja kunisaidia, lakini ni mpumbavu tu. Kazi kutetemeka kite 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 kite, pepo la ungono tu ndo lililokushika.